Lengo la mafunzo hayo ni kubadilishana mawazo na kupeana utaaluma na umuhimu wa kufanya zao hilo la dagaa liwe katika standard ya ubora na usalama kwa kila mtumiaji wa dagaa, na vile vile ni njia zipi kulifanya kwa kulipandisha thamani ile dagaa lao ili kutimiza ile dhana ya uchumi wa buluu kwa kutumia rasilimali za bahari, lakini kwa pamoja na kuyatunza mazingira na pia kwa matumizi ya kizazi cha sasa na vile kizazi kinachokuja, ili wapate kuja kuitumia rasilimali hiyo na kwenye ubora na usalama ule ule ambao unaotumika kwa hivi sasa. Walengwa wa madagaa ni wengi na watumizi wa madagaa ni wengi, hususan hili dagaa ambalo tunalita tonge kwa tonge kwa nchini, watumizi ni wengi. Ni kutoa elimu hii, kuhamasisha na kuambia, kuhakikisha wanafata zile njia sahihi toka kwa mvuvi atumie njia sahihi kwa kuhifadhi njia bora, mnunuzi, mchuuzi vile vile tunazungumza mchemshaji atumie njia bora, mkaushaji atumie njia bora, na yule yule msafirishaji pia atumie njia bora, ili kuhakikisha ile dagaa letu linabaki katika ubora wake ule ule katika hatua zote bila kupungua thamani yake.
Idara na wizara tunaajiri wale vijana ambao kwamba ni nguvu kazi ya taifa kwa ajili ya kuzichukua hizi taarifa ambazo kwamba zitasaidia katika maamuzi sahihi ya uzalishaji na uingizaji wa samaki kwa Zanzibar nzima. Kwa hiyo suala tunalo na tuko kwenye harakati za kuweza kuongeza hao vijana ili kuweza kuhakikisha kwamba takwimu zetu zote kwenye yale maeneo muhimu yanachukuliwa ili kuweza kureflect ile hali halisi ya uzalishaji wetu wa samaki, hususan samaki muhimu kama dagaa na samaki wengine ambao kwamba kwa Zanzibar ni wanatolewa kwa kiasi kikubwa.
Tuna vipaumbele ambavyo kila binadamu, kila mtu anavyo vipaumbele vyake. Kulingana na vipaumbele hivyo ndivyo ambavyo vinakupelekea wewe ukaamua ni kwa jinsi gani nikaweza mimi kuishi ndani ya maisha yangu ya kila siku kwa kutumia vipaumbele vyako hivyo. Basi fahamu kwamba mtu yoyote yule aliyejielewa vyema anavyo vipaumbele vyake katika maisha ya kila siku na anakuwa anaviheshimu vipaumbele hivyo, basi utaweza kuishi kwa mujibu wa ule utaratibu ambao wewe umejipangia na unaotakiwa katika maisha ya kila siku.
Na Benki ya Maendeleo ya Kilimo sasa tutawapatiaje mkopo? Labda nataka kujenga gari, tutawapatia mkopo endapo mtakuwa kwenye vyama vya ushirika, endapo mtakuwa kwenye vyama vya ushirika au vikundi vilivyosajiliwa na vinavyotambulika na serikali. Benki ya Kilimo tunaweza kuwatambua huko, au kwa mfano tukienda kule Fungurefu, nyie kama Fungurefu pale labda kuna vyama vingi vingi vina watu 7, 8, 9, 10, lakini vile vyama vyote mkafungua mkawa na chama kimoja kikubwa. Kwa mfano UWADAZA. UWADAZA ni chama kikuu cha wanikaji dagaa kama sijakosea. Mkaja UWADAZA mkasema sisi tunataka kudili na dagaa na tunataka dagaa letu liwe na thamani, hata likienda Kongo lipate thamani. Kwa hiyo tunafanyaje? Inatakiwa tuwe na labda na ghala la pamoja. UWADAZA anakuja Benki ya Maendeleo ya Kilimo anasema mimi hapa nina eneo, au umeomba eneo kutoka kwa serikalini ikawagawia eneo, tunataka benki tujengee ghala. Na tukakaa chini tukapiga mahesabu tukajua labda kila mtu kwenye lile poro moja labda atakuwa anakatwa 500 500. Kwa hiyo 500 500 mabamvua labda kwa mwezi, labda kwa bamvua moja mtu ana poro tano akakatwa 2500 kwa mwezi, tunapata rejesho la kurejesha. Kwa watu hawatanyonywa, lakini tutakuwa tumepata maendeleo. Lakini at the end of the day serikali na yenyewe itanufaika na sisi pia tutakuwa na kitu cha kujivunia. Kwa Benki ya Maendeleo ya Kilimo, hizo ndo shughuli zetu ambazo tunazifanya.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.